Hapa ndo pale tulipoishia. Sasa mwamba huyu hapa akamfikisha binti moja kwa moja mpaka kwenye kampuni.
고마워.
Basi binti alishukuru kwa lifti, jamaa akaambia usijali.
선생님! 지리산의 용한 의원이 한 방울 한 방울 짜서 보낸 인삼주입니다.
Anasema hii hapa ni dawa ambayo imetolewa kwenye mlima ambao unaitwa Mount Jiri.
십시오.
Ni dawa maalum ambayo imetengenezwa na dokta maarufu sana. Anamwambia kwamba hii hapa itamsaidia.
지금
Sasa saa ngapi ule mpambe asione?
쓴 것 뒤에 진리지요.
Lakini pia akampata na pipi hiyo. Sababu amekunywa dawa hiyo ni chungu, kwa akampatia pipi hiyo kwa ajili ya kuleta utamu kwenye ulimi. Huyu ni mtaalamu ambaye anaitwa Frank. Huyu ni mjecha mwiba huyu.
냄새.
Yaani kitaalamu zaidi ukimwangalia tu hata kama hujui kusoma, basi unaangalia hata picha, unajua tena yeye. Sasa sema hii nasikia harufu, anasema harufu tamu sana. Harufu ya ukweli naisikia.
달아 달아 밝은 달아 외로워.
Lakini ndo alivyo bana. Anyway, kitaalamu zaidi wanaitwa mchicha mwiba.
힘내십시오.
Basi kuwa na siku njema na nimtakia pia bahati njema. Haya. Sasa mwanamke huyu hapa ambaye anaitwa Kameli akawa anaangalia, je, binti amekuja? Sababu alimwambia kwamba aje kazini. Anakuta kule binti kabisa.
이왕으로 붙여놓으라고.
Kamrudishia picha hii hapa. Anasema nikurudishia bana.
오, 감사합니다.
Oh, nashukuru.
디자인 기대할게.
Anasema nitaangalia ubunifu wako. Binti kuna nguo ambayo ana design. Kwa hiyo mwanamke huyu hapa kwamba ataweza kuiangalia. Toja pana pili kwa mzee huyu hapa.
우리 딸랑
Anasema binti yangu amekuwa mrembo sana. Binti yangu amekuwa mzuri.
홍학이도 잘 있나?
Lakini pia na mwanangu Hongak pia atakuwa anaendelea vizuri. Kiukweli mwamini sana mwanangu. Huyu ni babake na binti. Lakini pia ni mtu ambaye inaonekana kwamba aliondokaga nyumbani kitambo sana. Kwa kawamisa watoto wake. Haya. Sasa ameletewa msosi, lakini inaonekana kwamba hayupo. Na huyu hapa ni mama yake na Junho.
들어간 게
Yule Junho ambaye ni mwizi ambaye huwa anakuja kuiba hapa kijijini. Bwana mdogo huyu hapa, unaona? Yeye mama yake ni mfanyakazi kule katika kile kijiji kwenye nyumba ya babu yake na Yonbok. Sasa mtaalamu ambaye anaitwa Gamjok ama Junho. Basi akawa amegoogle kuhusiana na taarifa za mzee kwamba kwenye kipindi ambacho mzee alikuwa ameondoka Korea na kwenda Paris, nini ambacho alikuwa ameenda kufanya kule Paris, ama alikuwa anafanya nini kule Ufaransa. Anataka apate sababu ama kitu cha kumchafua mzee mkubwa. Kwa hiyo anajiuliza nini ambacho mzee alifanya kipindi kile alipokuwa ameenda Ufaransa. Ilikuwa ni kama miaka 46 iliyopita.
젊은 시절 내 파리.
Akawa ameandika message kwamba tafadhali fuatilia kuhusu Shin Sogyoni, kwamba nini ambacho alikuwa ameenda kufanya Paris alipokuwa kijana mdogo. Ghafla, Young Master,
예. 죄송하지만 저희 영업 끝났는데요.
samahani, mbona tumefunga?
형님을 뵈러 온 것입니다.
Nimekuja hapa kukuona.
저를요?
Kuniona mimi?
아니, 이 시간에.
Kwa nini ambacho kinaendelea usiku?
감쪽이 때문입니다.
Anasema ni kuhusu mwizi ambaye anaitwa Gamjok,
감쪽이가 문화재만 가짜로 바꿔치기를 한 줄 알았더니
kwamba amekuwa ni mtu ambaye anaiba vitu vya kale na anaweka vitu ambavyo ni vitu fake, kwamba akiiba anaacha cha bandia.
그러니까 가짜로. 그게 저랑.
Anasema sasa kwani wewe mwizi anahusiana na mimi, yani anahusianaje na mimi?
제 생각에 진짜 감쪽이
Anasema sana kwamba Gamjok kwa kweli yuko hapa kwenye sehemu, kwamba mwizi ambaye tunamtafuta yupo hapa.
공간 하나 있는 것 같아서
Na wewe ulisema kwamba amekuwa ni mtu ambaye huwa anakuja kufanya biashara zake hapa kwenye hoteli yako, kwamba huwa anakutana na watu wake, anauza bidhaa,
계속 제가 지켜보려
na ndio maana sasa macho yangu yote yatakuwa hapa.
기대하시지요.
Ni kama vile amekuja kumchokoza kimtindo. Anahisi kabisa kwamba huyu hapa ndo mwizi mwenyewe ambaye anatafuta, na ni kweli ndo mwizi mwenyewe, na akafanya makusudi. Unaona? Baba kweli akapata pressure. Do. Mbona kama vile anaenda kusanukiwa. Sasa jamaa akawa amekaa tu na gari hajaondoka, huku baba akapata moto wa hatari, kapata wenge.
생각에 진짜 이 성상관 안에 있는
Baada ya kauli ya yule jamaa kumwambia kwamba anasema kwamba Gamjoko ama yule mwizi ambaye anatafutwa kwamba yuko hapa. Sasa hapo usalama sasa ni mdogo. Aha. Alichofanya akavaa gloves namna hiyo. Sasa anachukua baadhi ya vitu vyake ama baadhi ya vitenda kazi. Sasa hapo inaonekana kwamba kuja kushambuliwa ama kuja kuvamiwa ni muda wote tu. Toja pona pili sasa kwa mzee Kipara huyu hapa ambaye alikuwa akitazama picha za wanaye. Sasa akawa misa watoto wake, yani akawakumbuka watoto wake, kwa hiyo kaamua kuja mjini. Sababu ya mzee kutokana na watoto wake ni kwamba huyu mzee aliondoka nyumbani baada ya kufanya wizi ama aliiba vitu vya thamani na akatoroka navyo. Unaona eh? Kwa hiyo kwanza watoto wenyewe kwanza hawataki hata kumsikia. Sana sana binti yule ambaye anaitwa Kim, binti ambaye anaitwa Hongdo, hataki kabisa kumsikia. Da. Sasa ghafla kama ametoka dogo hapa. Sasa huyu kichwa inauma. Yaani sielewi mimi. Uchele ni mchoraji. Ghafla kama miss kitu.
땐 언제고?
Anasema ni kipindi kile ulikimbia.
저입니까?
Unathubutuje kurudi hapa kwenye sehemu tena? Mzee akahisi, amesema kioni. Bila jitokeze tu sasa.
현대사가 왜 이제야 생각?
Anasema ni kwa nini sasa mimi nafikiria mistari sasa hivi?
지대 옷.
Kumbe anajiongelesha tu mwenyewe. Anajiongelesha mwenyewe. Mzee alivyozania ni tofauti. Anasema kama labda dogo kamuona, kumbe atachelewa kumuona.
아이고,
Anasema hivyo. Huyu mtoto bado tu hajaacha mawenge.
시킨 여자. 야, 근데요, 나오지도 않는 거요.
Hana badiliki. Lakini mbona sijamuona dada yake? Kwamba hajamuona Hongdo.
얼굴 보기 힘드네.
Anasema imekuwa ni ngumu sana kuona uso wake. Wakati binti huyu hapa, mtoto kike ambaye anaitwa Hongdo. Hongdo ambaye ni dada mkubwa kwa dogo yule. Sasa yupo na lile walake. Lakini anashangaa hii.
누나,
Sasa dada, sasa mbona hapa kuna maziwa hii
웬 바나나 우유?
설마
ambapo wanaita banana milk.
내 팬이 두고 갔나? 아우, 이놈의 인기 씨.
Aliweka hizo ifahamiki nani? Anasema nashukuru. Da. Yule Shalili hajataka hata kujua nani ambaye aliweka hizo pale.
옛날에 가면
Yeye kachukua. Anasema nakumbuka bana, baba alikuwa anatununuliaga hizi.
꺼내지 마.
Kama acha upuuzi, usimzungumzie baba.
모르겠다고 집까지 빼서 다.
Mtu ambaye alichukua kila kitu na kukimbia.
아무것도 말도 못하게 하냐?
Anasema sasa yule si baba yetu, kwani hatuwezi kumzungumzia jamani hata kidogo?
실려나?
Najiuliza kwa alipo kama atakuwa na afya, kama atakuwa salama. Sasa mwamba. Sasa jamani, alichofanya, angalia kwa makini, akawa ametoka sasa na mfuko. Tuliona kwamba alikuwa amekusanya baadhi ya vitu kwenye ile chombo lake, maana kwamba anatoa ushahidi. Mwamba akajua yes, Salim Tega. Mtaalamu akawa ametoka sasa bila kujua kwamba anafuatiliwa. Tena anafuatiliwa vizuri sana na mzee mzima huyu hapa ambaye anaitwa Yunbook. Lakini mazingira hapa yapo ovyo kweli yani. Che, nageuka namna hii, mwamba huyu hapa.
도련님이 여기 어떻게?
Nini ambacho unafanya hapa Simku?
입니까?
Akaambia nini ambacho umekuja kutupa usiku huu?
제가 좀.
Sasa naweza nikaangalia huo mfuko. Cha ajabu anakuta hakuna hata cha maana. Kumbe ulikuwa ni mtego, naye pia ametegwa.
왜 그러세요, 도련님?
Akaambia nini shida young master, kulikoni?
제가 뭘 착각했나 봅니다.
Akaambia samahani, nimekosea.
미안하게 됐습니다.
Samahani kwa hilo. Kwamba akafanya bahati mbaya. Sasa mpaka sasa hivi ngoma ni draw. Sababu amemtega, alitegeka, ni mwanzo alikuwa ametegwa, akajaa. Sasa naye pia akamtega yule jamaa akajaa. Ndio.
按你说的处理完了。
Nimefanya kama ulivyoniambia sasa. Kumbe ilikuwa ni gia.
Alijua tu kabisa kwamba lazima jamaa bado anamfuatilia. Kwa hiyo kama ametoka na akijua kabisa kwamba lazima atafuatwa. Kumbe alivyokuwa amemfuata huku nyuma bana, kumbe walikuja watu ambao walikuja sasa kuchukua ushahidi, vitu vya mheshimiwa. Kwa hiyo kama angelijua se bora hata angebaki zake. Kwa hiyo vitu vilihamishwa chap chap, vitenda kazi, lakini pia na pesa za mheshimiwa, pesa za mtaalamu yule ambaye anaitwa Junho. Wanakuambia biashara yote ambayo ni haramu, biashara yote ambayo ni ya magendo, ama biashara yote ambayo ni haramu ina pesa sana.
내가 미행할 거란 걸 알고 있어.
Sasa jamaa anajiuliza kama mtu yule alijua kwamba yapo atamfuatilia, alijuaje?
열흘.
Nani ambaye akamtobolea siri hiyo? Ni balaa kweli kweli.
정황 증거뿐이니까
Tuje katika pona pili.
조금만 참으세요. 예?
Sasa jikaze mtu wangu kidogo.
내가 아주 강압수사로.
Anasema la wapumbavu ni kwamba mimi nitawashtaki watu ambao wamesingizia mimi kesi. Jamaa analalamika sababu wanasema kwamba ile begi la kwake, begi ambalo ndani yake walikuta ipo ile fani.
증거를 찾았답니다.
Inasemekana kwamba ushahidi umepatikana. Ushahidi umepatikana. Kweli? Da. Sasa ushahidi umepatikana kwenye gari ya mtu ule. Kwanza da. Kilichokutanika basi ni silaha. Lakini pia walikuta na makorokoro kibao kwenye gari ya mtu ule. Hawa ni polisi. Mtu ule ni kwamba kasingiziwa kesi. Na hata kama ushahidi umepatikana, maana kwamba ni ushahidi ambao pia bado katengenezewa.
당신 명의로 된 집에서 범행 차량이랑
Anasema tumepata gari yako. Ilikuwa nyumbani na tumekuta ndani ya gari tumekuta baadhi ya zana. Unazungumza kuhusu nini?
사용된 흔적이 있는.
Anasema tulikuta matone ya damu na silaha ambayo inaonekana kama mara mwisho alikuwa ameitumia, na tumeenda kufanya vipimo, kwa muda wote majibu ni kwamba atatoka. Sasa acha kujita.